Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu sana na karibu katika viunga vya chuo cha mafunzo Kilimani mjini Unguja, ambapo tukio kubwa hapa leo ni ufungaji wa mafunzo ya maafisa wateule daraja la pili wa chuo cha mafunzo Zanzibar. Kamishna wa chuo cha mafunzo Kanali Khamis Bakar Hamisi anatarajiwa kuyafunga mafunzo haya akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali akiwemo Kamishna msaidizi mwandamizi wa chuo cha mafunzo Zanzibar Afande Daudi Anthony Luswaga na viongozi mbalimbali watakuwepo hapa katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafungwa leo hii. Lakini pia ni kusihi tu kwamba endelea kutazama Mafunzo Online TV, ni kusogezea kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya makao makuu ya chuo cha mafunzo katika ukumbi wa Brass Band. Unaona laini zilivyonyooka Hamisi. Shusha tukirusha drone mnyama sana.
Wakipinda unakamata kamera kwenda nayo kule.
Mtazamaji, tazama kwa makini sana namna ambavyo gwaride hili linavutia. Tazama namna ambavyo askari wamesimama, umahiri na ukakamavu unaashiria ule uhodari wao katika kulitenda hili gwaride. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba chuo cha mafunzo mimi naweza nikasema ni nambari moja katika masala haya ya gwaride, na wamekuwa wakisifika katika shughuli na matukio mbalimbali ya kitaifa. Ndio sababu nasema chuo cha mafunzo ni nambari moja katika gwaride. Tazama namna ambavyo gwaride hili linafanyika katika viwanja hivi vya makao makuu ya chuo cha mafunzo Kilimani mjini Unguja.
Fungua mstari! Mstari! Fungua! Nyosha mstari kulia!
Light shusha kidogo.
Toka kulia! Mstari! Nyosha!
Jua wanajua ile linapanda na kushuka.
Jua linaingia na kutoka. Unajua hapa
Sultan!
zoom out.
Hapo unacheza wote kwa. Sijui nirudi nyuma kwa.
Dinyo. Hapo unajua linazingua linaingia na kutoka.
Mm.
Alafu kuna hatua 15 mbele inakuja.
Ambazo anazovuta hivi. Hapo nakuja kukaa hapo.
Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, tukio litakalofuata hivi punde ni afande mgeni rasmi kamishna wa chuo cha mafunzo Kanali Khamis Bakar kukagua gwaride hili, na baada ya hapo atakabidhi vyeti kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi.
Afande mgeni rasmi, gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili ya ufungaji wa mafunzo afisa mteule daraja la pili liko tayari kwa ukaguzi wako.
Sasa ni utoaji wa vyeti kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kwa niaba ya wenzao.
Makofi kwake. Afande Kamishna Jenda.
Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, yale yote ambayo yamepangwa kufanyika katika uwanja huu yamekwisha kumalizika na sasa wahitimu wameshakwisha kuwasili katika ukumbi huu wa Brass Band. Viongozi mbalimbali watazungumza hapa, lakini pia risala ya wahitimu hawa itasikika, na baada ya hapo atazungumza mkuu wa mafunzo, mrakibu mwandamizi wa chuo cha mafunzo Afande Hamisi Mrisho, na baada ya hapo atazungumza afande mgeni rasmi kamishna wa chuo cha mafunzo Kanali Hamisi Bakari Hamisi atazungumza na wahitimu hawa, na baada ya hapo atayafunga rasmi mafunzo haya ya maafisa wateule wa daraja la pili chuo cha mafunzo.
Afande mgeni rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, nguvu na umoja hadi kufikia hatua hii ya kukamilisha mafunzo yetu kwa mafanikio. Pili, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa Afande Kamishna ambaye ndiye mgeni rasmi katika shughuli yetu hii kwa kutupatia fursa hii ya kutupandisha vyeo kutoka Staff Sergeant kuwa maafisa wateule daraja la pili WO2. Tunasema asante sana. Pia kwa kutufuatilia kwa kutuandalia mazingira bora ya masomo ya darasani, uwanjani pamoja na kuweza kufanya ziara ya kimasomo iliwezesha mafunzo haya kukamilika. Shukrani za pekee ziende kwa mkuu wa mafunzo, mkufunzi mkuu, wakufunzi na walimu wa darasani kwa ufundishaji, nidhamu na mafunzo mema mliotupatia katika kipindi chote cha mafunzo. Utaalamu na uvumilivu wenu umetujenga kuwa viongozi bora na wenye maadili. Afande mgeni rasmi, katika kipindi cha mafunzo haya tumepata ujuzi katika masomo mbalimbali ikiwemo sheria za magereza, kujielewa kuwa sisi ni kiunganishi baina ya maafisa na askari, utawala na usimamizi, paredi la kitara. Tumejifunza pia umuhimu wa nidhamu, uzalendo na utayari wa kufanya kazi bila woga. Kwa hiyo tunatoa ahadi kwamba tutatekeleza majukumu yetu kwa uadilifu, uaminifu na weledi mkubwa. Tutakuwa viongozi wazuri wa idara ya chuo cha mafunzo popote tutakapopangiwa.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha kupata maarifa na ujuzi na uwezo unaohitajika ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi baada ya uteuzi wao. Washiriki walipata elimu ya nadharia na vitendo. Masomo waliyofundishwa kama vile yafuatayo: 1. Uongozi na usimamizi. 2. Itifaki. 3. Matumizi ya silaha. 4. Sheria. 5. Usalama.
Sita, mawasiliano. Saba, ustawi wa jamii. Kwa ujumla, mafunzo yamefanyika kwa mafanikio makubwa kutokana na ushirikiano mzuri kati ya wakufunzi, viongozi na washiriki. Wateule hawa walionyesha nidhamu na ari ya kujifunza na uzingatiaji wa kanuni na utaratibu za mafunzo katika kufikia leo. Mkuu, tunawasilisha mbele yako wateule wakiwa wamekamilisha mafunzo yao na tunaamini kuwa wako tayari kutekeleza majukumu watakayopangiwa kwa uaminifu, uweledi na uzalendo zaidi wenye maono. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wako, usimamizi makini na jitihada za kuendelea kuimarisha maendeleo ya jeshi na kuona ipo haja ya kupandisha vyeo kwa idadi kubwa kama hii kwa wapiganaji wetu.
Jukumu letu hili ni kubwa sana. Kwanza, tunao wafuasi wa chini, tuna wajibu wa kuwafundisha, kuwakumbusha yale yote ambayo yanapaswa kufanywa na askari wa chuo cha mafunzo. Lakini tunao viongozi wetu wa juu, wajibu wetu kuwa washauri kwao, tuwashauri yale ambayo tunafikiri ni mazuri na ni mema katika kutekeleza kazi zetu za urekebishaji tabia. Sasa ni wajibu wetu tunaporudi kwenye vituo vyetu kwenda kuyaishi yale ambayo tumejifunza. Tumejifunza uongozi, tumejifunza mambo mbalimbali ya kimagereza. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kwenda kuwakumbusha wafuasi wetu ili na wenyewe sasa waweze kubadilika kutoka kazi ya kufanya kazi kwa mazoea tuende katika kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na mila na desturi za kazi yetu. Muende mkafanye kazi katika mambo makuu matatu. Kwanza, nidhamu. Nyinyi wenyewe muwe na nidhamu, lakini pia muongoze watu katika nidhamu. Pili, muwe washauri wa ngazi za juu. Lakini tatu, muwe wakufunzi. Wakufunzi kwa maana gani? Nyinyi mna uzoefu mkubwa tu. Kwa hiyo wafundisheni askari wadogo yale mambo ambayo ya kufanya na yale mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya kama askari wa kurekebisha tabia. Mwisho kabisa, nitamke tu kwamba kozi hii ya maafisa daraja la pili kwa mwaka huu wa 2026 imefungwa rasmi na hongereni sana.
Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, bila shaka umejionea tukio hili namna ambavyo limefana. Umahiri, ukakamavu na ujasiri ndio ada ya askari na maafisa wa chuo cha mafunzo wakiongozwa na kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Kanal Hamis Bakari Hamisi. Kutoka hapa katika ukumbi wa Brass Band Hall, makao makuu ya chuo cha mafunzo Kilimani mjini Unguja. Languji na Mahir Saidi, nyuma ya kamera Walid Jahur na director ambaye amekuwa akiongoza wema na vyema Hassan Saidi Ali. Mimi nikutake tu kwamba usichoke kuendelea kutufuatilia hapa Mafunzo Online TV ili kupata maarifa yanayostahiki.